Been very venturous. Shall he continue with that kind of venturing in the second half? It is a free kick to be brought in by Jean Chalet. Jean Chalet, curling ball, good header, good save, and the response is in! Fabrice Ngoma, Ubaya Ubwela, Simba are rioting tonight. They are enjoying the ice cream. Azam is slightly slipping away, and Simba totally enjoying this ice cream. Ubaya Ubwela, concentration is very much key. And Simba lead by 2-0. Goalkeeper Mohamed had tried his luck to save the day, but Simba getting the right ball in the right area. Celebration, Fabrice Ngoma, the man from DRC, nips the response header to the back of the nets. Good ball and good finish. Very, very good finish there from Fabrice Ngoma. Goalkeeper Mustafa did extremely well to save the day. Ball was from Kibu, the save from Mohamed Mustafa, and the finish coming in from Fabrice Ngoma. Simba are leading by 2-0.
Mchezaji wa Singida Black Stars dhidi ya mwamuzi Shomari Lawi. Jean Ahoua cheza kona moja ndani huko, anakwenda Metacha Boniface anagonga kichwa. Metacha amefika kwa Shomari Lawi. Simba wanatangulia katika uwanja wa CCM Liti. Wachezaji wote wa Singida Black Stars kwa Shomari Lawi. Anawaambia sijaona, na hii ndio staili ya ngalawa hii, wakiwa wanaongozana hivyo na Deborah Fernandez Mavambo ambaye hajaanza katika mchezo huu. Furaha kwa Simba, mashabiki wa Simba ni furaha mno. Fabrice Luamba Ngoma, Ngoma Fabrice Luamba. Tazama Jean Ahoua, kona yake ilikwenda ile ikaenda kuchezwa kichwa kile na Fabrice Luamba. Nini waseme, ulalamike nini? Pengine kwa Shomari Lawi, kipi ambacho anataka Singida Black Stars? Tazama, ulikwenda mpira katika kichwa kile cha Fabrice Luamba, alisafiri vyema mlinda mlango Metacha Boniface Mnata, lakini haikuwa bahati kwake kwenda kucheza ule mpira, ulikuwa mrefu mno, ukaenda kwenye kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma, na amefika alipo Shomari Lawi Metacha Boniface. Nilisema hapo awali hii inawezekana ama inaweza kuwa sio nzuri sana kwa Singida Black Stars toka mechi inaanza kutengeneza conversation na mwamuzi ya mara kwa mara ina
Joshua Mutale anageuka pale pale, Mutale bado yuko na mpira kwa Steven Mukwala. Mukwala Dese kwenye nafasi ye! Fabrice Ngoma anakwenda kuchapa gita kabisa kwenye kibendera kule, bao lake la nne msimu huu, na anakata mayenu, anaambia mnaona namna gani ambavyo Fabrice Ngoma anakuna, ana uwezo wa kufanya kila kitu, anakaba, anatengeneza na anafunga. Shangwe ni zito la mnyama, wanaua shughuli ambao wanaikamilisha mwishoni kabisa mwa kipindi cha kwanza, shughuli nzito ya kwenda kunyanyua shangwe la wanasimba. Alipangua Yakubu Suleiman, Joshua Mutale Budo amepambana kweli kweli kuweka mpira kwenye njia ya Jesse Mukwala, unazungushwa mpira na Fabrice Ngoma ana tapu ni ndani. Bao la kwanza kwa Simba ni bao la kuongoza kwenye mchezo huu, ndio bao la nne ambalo linampeleka kwenye kibendera Fabrice Ngoma kwenda kushangilia.
na kumbabatiza na mpira umekwenda nje, kona anakwenda kuchunga Ladaki cha Sambi, weka kona moja ndani huko sasa. Oh! Fabrice Luamba Ngoma, yes, akiwa anaonyesha ile tano, akiwa anaambia hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Simba. Fabrice Luamba Ngoma akiwa anaonyesha na kuonyesha wana Simba kwamba kile ambacho wamekuja kukifanya na wanachapa Simba. Elie Mpanzu.
Luamba amecheza timu moja pia, kumbuka AS Vita Club wakiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi hivi sasa. Kona ya Ladack Chuma imeenda katika kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma, moja kwa moja mpira umeenda katika net za Kagera Sugar. Ramadhan Mohamed Chalamanda akiwa hana la kufanya, nini afanye? Mpira wa kichwa Fabrice Luamba Ngoma. Bao la tatu kwa upande wa Simba.